Kujiuzulu ni haki yake ya kidemokrasia na sio yeye wa kwanza kujiuzulu. Lowassa alijiuzulu, yeye akajiuzulu. Sasa tutamshangaa sisi watu wenye akili timamu. Mwanzo alikubali, sasa amejiuzulu. Sababu ni nini? Huu ndio ukweli. Na iwezekani bwana mkubwa, mimi wewe uwe bosi wangu, mimi niwe chini yako, ngoma inapigwa, badala tucheze wote ngoma pamoja, wewe unacheza ngoma yako na mimi nacheza ngoma yangu. Inaingia akilini? Kama tumekubaliana sisi kuwa Yanga wote tuwe Yanga. Tumekubali kuwa Simba wote kufungwa magoli tuwe Simba. Samani watu wa Simba. Sasa mimi nimekuwa Simba kwa sababu tumefungwa, wewe unakuwa Yanga kwa muda huo. Inaingia akilini? Sasa haya ndio matatizo. Mimi si mkashifu mtu wala simdhalilishi kiongozi yoyote wa serikali, lakini tatizo linalotuharibia Watanzania ni hilo, au Afrika. Ni kama kule Kenya, Gachagua na Ruto wote walikuwa sehemu moja. Gachagua alivyoona Ruto maandamano yamemwendelea yameongezeka pale Kenya, Gachagua akajifanya kwamba yeye yuko pamoja na watu wanaoandamana. Sasa inaingia akilini hiyo? Inaingia akilini? Ikabidi Rais Ruto aliombe bunge lipige kula ya kutokuwa na imani na Gachagua. Sasa leo Gachagua amekosa makamu wa rais, eti anatembea mitaani anawaambia watu yeye atakuwa rais. Inaingia akilini? Wewe makamu wa rais umeushindwa kuendesha, makamu wa rais umekushinda, utaweza urais? Sasa haya ndio matatizo ya Waafrika, kwamba hatuna ukweli, tuna ndimi mbili. Hata kama ni mimi ndio rais wako au ni bosi wako au ni kilanja wako, haiwezekani uone unanigeuka. Watanzania tuwe wa kweli katika hili. Hakuna udini wala hakuna ubinafsi wala hakuna unini. Hapa kuna tatizo. Na mimi niwaambie, watu wengi unajua wanashindwa kuelewa. Niliwaambia hivi, kuna chombo ndani ya nchi kinaitwa Idara ya Usalama wa Taifa. Nataka leo niwaambie watu wajue hakuna usalama wa taifa mjinga duniani. Ukisikia huyu amekuwa usalama wa taifa, ni mtu mwenye akili nyingi, mwenye maarifa, aliyejaa uzalendo. Usalama wa taifa hana dini. Wewe hata umwambie wewe atanitetea kwa dini yangu, hakutetei. Usalama wa taifa ni chombo cha nidhamu kinachofanya kazi kwa uzalendo uliotukuka. Sasa kuna watu wanajidanganya hayo. Chombo chochote cha ulinzi na usalama hakifanyi kazi kwa ushabiki wa dini wala ushabiki wa kisiasa wa kipuzi. Kinafanya kazi kwa ushabiki kwa uzalendo, sio ushabiki, uzalendo. Sasa madamu vyombo vinafanya kazi kwa uelewano, nchi itakwenda. Kuna watu wanafikiri Rais Samia nchi itamshinda. Samia itamshinda nchi wakati amemaliza bwawa la umeme la trilioni 6. Reli ya umeme inakwisha. Itamshinda vipi? Kuna miradi mikubwa kama hiyo? Uliza swali lingine mwandishi.
Lingine ni kauli ya jana ya Mufti Sheikh Zubeir, aliwataka mashehe kukemea maovu yanayoendelea kutukana. Ni baada ya kuona mashehe wengi wamekuwa hawaongei lolote kuhusiana na matusi yanayoendelea kuwatukana viongozi. Wewe unalizungumziaje kuhusiana na kauli ya Mufti?
Kwanza mimi naunga mkono. Hatuwezi kuwa na viongozi wa dini ambao wamekaa wanaona viongozi wa serikali wanatukanwa. Ili iwepo dini lazima serikali iwepo, ndio utulivu unapatikana. Na serikali inaweza kaleta utulivu ni serikali ya CCM tu. Wala watu wasidanganywe hapa. Ili iwepo dini, itangaze dini na watu wajue dini, lazima hiyo dini iwe katika nchi. Na ili iwepo nchi lazima serikali iwepo. Na serikali iliyopo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi cha CCM, serikali ya Dr. Samia. Sasa wewe kama kiongozi wa dini umekaa unaangalia serikali yako inatukanwa, eti wewe umesema unaongoza ibada kanisani au msikitini. Wewe sio kiongozi wa dini, wewe ni mnafiki tu. Tena hufai hata kukaa katika uso wa nchi. Tena hufai kuheshimiwa, kwa sababu huwezi kukubali rais wako anadhalilishwa, waziri mkuu wako anatukanwa au makamu wako wa rais, alafu wewe umekaa msikitini au kanisani. Umekaa msikitini bismillahir rahmanir rahim, au umekaa kanisani bwana we nani? Bwana gani? Wakati viongozi wako wa nchi wanadhalilishwa. Kungalikuwa hakuna amani ya nchi, usingejenga msikiti wala kanisa. Yaani haya aliyosema Mufti mimi naunga mkono kwa 100%. Viongozi wa dini amkeni. Nyinyi ndio mmeshika roho nyoyo za Watanzania. Wanaomtukana rais, wanaotukana serikali wanakishinda misikitini na makanisani. Waambieni hakuna nafasi. Na dini zote mbili, Uislamu na Ukristo, vimekataza kuvunja heshima ya mtu, kudhalilisha mtu, kutukana mtu. Kwa hiyo mtu anayefanya hivyo anatakiwa adhibitiwe. Tena adhibitiwe balabala.